Haleluya. Bwana Yesu asifiwe wapendwa. Mungu wa mama mwanzilishi atukuzwe. Ni Alhamisi, siku ya maombi, lakini kabla ya maombi, Mungu wetu anapendezwa na sifa. Wacha tumsifu, acha tumtukuze, acha tumwabudu, maana ni yeye wa kuabudiwa. Tunaamini kutokana na neno lake ambalo liko kinywani mwa mtumishi wake, hatutatoka vile tulivyo, tutatoka tukiwa na matumaini makubwa katika maishani mwetu mema ambayo tunaenda kuyapata kupitia neno la siku ya leo. Haleluya! Basi furahia mpendwa, vaa sura ya furaha, maana Mungu wetu anapotuma neno lake huwa ni sabuni ya moyo, inaosha na inakufanya ukaweze kuwa na furaha, ili neno lake likaweze kupata makao katika mioyoni mwetu. Haleluya! Karibuni tukaweze kumwabudu, kaanze kumwabudu, maana yeye ni Mungu na atabaki kuwa Mungu. Kwa mengi ambayo ametutendea, atabaki tu kuwa Mungu. Usiangalie shida yako, usiangalie fedheha zako. Yeye ana lengo na shabaha katika maisha mwako. Jipe moyo mkuu, twende mbele katika kumtukuza Bwana. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Nasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Ni Mungu. Wewe watosha na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Baba wewe watosha na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Ni Mungu. Wewe ni Baba na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Baba ya hakika hautabadilika, utabaki kuwa Mungu tu. Wacha tukaweze kupungua na wewe ukaweze kuongezeka. Wa kuabudiwa ni wewe, wa kushukuriwa ni wewe, na wa kutukuzwa ni wewe. Asante Yesu. Oh, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Imba kutoka moyoni mwako. Nasema wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Baba, Baba, wewe ni Mungu na utabaki kuwa ni Mungu wewe. Wafariji, Hakuna kama wewe, kimbilio letu, Mungu mwanzilishi, tumaini letu, msaada wetu ni wewe, tetezi wetu maishani mwetu ni wewe. Hakuna kama wewe, ndio maana tumekukimbilia Yesu. Unapoimba, imba kutoka moyoni mwako. Achilia Roho wa Mungu akaweze kutawala. Achilia Roho wa Mungu akatawale mawazo yako. Achilia Roho wa Mungu akaweze kupata nafasi moyoni mwako. Ana lengo na shabaha katika maishani mwako. Jiachilie, mwabudu, muhimidi, maana hakuna kama yeye. Unaweza nyosha mikono yako juu, sema hakuna kama yeye, maana yeye halinganishwi, yeye hafananishwi, yeye ni wa pekee. Matendo yake ni makuu, hayafanani na mwingine. Oh, hakuna kama wewe Bwana. Baba, hakuna kama wewe Bwana. E Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Msaada wetu, hakuna kama wewe Bwana. Tumaini langu, hakuna kama wewe Bwana. Ni tegemeo, hakuna kama wewe Bwana. Ni tumaini, hakuna kama wewe Bwana. Ewe Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe, wewe Bwana. Oh, ninasema hakuna kama wewe Bwana. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Oh, unatosha, hakuna kama wewe Bwana. Nyosha mikono yako juu, sema hakuna. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Ewe Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Baba yangu, hakuna kama wewe Bwana. Hakuna kama wewe. Asante.
Oh, hakuna kama wewe.
Mungu wa mama mwanzilishi, umetupa uhai, umetupa pumzi, umetupa amani, umetupa furaha.
Jina lako
Tukufananishe na nani? Asante Yesu.
Hakuna mwenye uwezo kama wewe, Mungu wa
We thank our God
ambaye ametulinda tangu jana,
who has safeguarded us since yesterday, having a good night, having a good afternoon,
ametupa usiku mwema, ametupa mchana mwema, mpaka tumeifikia jioni ya leo.
until we've got to this evening.
Jioni nzuri ya hewa nzuri,
A great evening with the cool temperatures that's settled, that is of peace.
jioni tulivu ya amani. Mwambie Bwana asante.
Let's tell the Lord thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu ni mwema, ni mzuri, anatupenda.
God is great and good. He loves us.
Ndio maana anatupa mazingira haya ya amani.
That's why he's giving us this environment of peace.
Kumenyamaza zi.
It's all settled and calm.
Haleluya.
Hallelujah.
Pumzi ya Mungu imetutia nguvu kuja pamoja.
The breath of God has strengthened us to come together.
Mlio hapa, mlio nje, kote mnaotusikiliza.
Those who are here and those who are live streaming.
Ni neema yake Bwana Mungu wetu.
It's the grace of our Lord God.
Si akili zetu, si nguvu zetu.
It's not our understanding or our strength.
Maana anasema hakuna asemaye jambo likawa yeye asipoliamuru.
Because he says, there is no one who says something to happen if he doesn't demand it.
Kwa hivyo ni yeye ameamuru tuone mazingira haya jioni.
It's him who commanded us to have this kind of environment and weather.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio kila ukitembea unamshukuru Mungu.
So as you walk, you should be thanking God.
Watembea waenda nyumbani mwako unamwambia Bwana asante.
As you go home, you say, the Lord, thank you.
Hata mimi nami kutembea njiani hivi, uzima ni wako wewe.
I'm also walking on this way. I have all the life.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Namshukuru Mungu saa yote.
You thank the Lord every time.
Mimi humshukuru saa yote.
I always thank him every time.
Tena tembea haja kanisani namwambia Bwana asante.
As I'm walking, going to church, I say, Lord, thank you.
Ni wewe umenitia nguvu kutembea.
You have strengthened me to walk.
Maana hata kule kuinua mguu ni pumzi ya Mungu.
Even the lifting my leg is the breath of God.
Huu nao kwenda mbele, kukanyaga mbele ni pumzi ya Mungu.
And the feet stepping forward, it's the breath of God.
Akapenda weza kutaka kuinua usiinuke,
If he loves and he says it's not lifted, it will not.
lakini unapotaka kuinua anauruhusu unainuka, unakanyaga mbele.
When you lift it, he's enabling you to lift it and you step forward.
Ni yeye amependa utembee.
He's the one who has loved it for you to walk.
Ndio muwe watu wa shukurani.
So be people who have thanksgiving.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa kila ufanyalo huwa ni pumzi ya Mwenyezi Mungu
In everything you do, it's the breath of the Almighty God.
anayetutakia mema.
He's the one who wants well for us.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni mwaminifu.
He is faithful.